Huenda Kenya ikalazimika kusitisha zoezi la kutoa chanjo juma lijalo baada ya chanjo zilizolengwa kutolewa kwa awamu ya kwanza kukamilika.
Na mwenyekiti wa jopokazi la chanjo nchini Daktari Willis Akhwale hata hivyo ameondolea mbali wasiwasi kwa wale waliopokea awamu ya kwanza ya chanjo kwamba watapata dozi yao ya pili.
Na Kadzo Gunga anaarifu kuhusu kizungumkuti cha chanjo kilicholazimu kuandaliwa kwa mikutano ya dharura ya wadau wa sekta ya afya.
Tarehe 5 ya mwezi Machi, Kenya ilipokea chanjo ya AstraZeneca katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na uhakika kwamba baada ya majuma kadhaa shehena ya pili itawasili vivyo hivyo. Ila sasa kuna shauku tangu India kutangaza kusitisha kwa muda utoaji wa chanjo kutoka taifa hilo. Mwenyekiti wa jopokazi ya chanjo ya COVID-19 nchini, Dr. Willis Akhwale, ameiambia runinga ya Citizen kwamba chanjo zilizoko zinatosha chini ya wiki 2 tu. Hata hivyo, amesema ni sharti chanjo hizo zikamilike kwani haziwezi kuwekwa kwa muda mrefu. Hili huku akisisitiza kwamba mkataba baina ya Kenya na shirika la COVAX ungalipo na wanasubiri kupokea shehena ya chanjo mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu, huku wakitafuta mbinu mbadala. Kufikia tarehe 8 ya mwezi huu, Wakenya 455,299 wamepokea chanjo dhidi ya COVID-19, wahudumu wa afya wakiwa 115,174, ila waliolengwa walikuwa 208,418. Vikosi vya usalama waliopokea chanjo ni 35,623, walimu waliochanjwa wakiwa 63,049, huku Wakenya wengine hususan walioko miaka 58 na zaidi wakiwa 241,453. Hii ikimaanisha kwamba ni asilimia 15 pekee ya Wakenya ambao wamechanjwa kufikia sasa. Kati ya waliochanjwa ni visa 263 vilivyonakiliwa kupata dhiki kiasi baada ya kupokea chanjo dhidi ya COVID-19.
Is a kind of follow-up of John's question.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom, shirika la COVAX linatarajiwa kuwa limepeana chanjo milioni 100 kufikia mwishoni mwa mwezi Machi, ila kwa upungufu unaoshuhudiwa limepeana chanjo milioni 8 pekee, huku wakitarajia kwamba pengo hilo litazibwa mwezi huu wa Aprili na Mei.
We understand that some countries and companies plan to do their own bilateral vaccine donations, bypassing COVAX for their own political or commercial reasons. These bilateral arrangements run the risk of fanning the flames of vaccine inequity. This is a time for partnership, not patronage. Scarcity of supply is driving vaccine nationalism and vaccine diplomacy.
Kwa sasa Kenya imetoa hakikisho kwamba wamejipanga na waliochanjwa kupokea awamu ya pili ya chanjo zao. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen.